Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Odemba Film, au sio bwana? Ni msanii fulani hivi ambaye anakuja kwa kasi sana, amefanya kazi na watu tofauti tofauti, lakini pia leo bwana, tupo kwa ajili tu ya kuzungumzia tasnia ya sanaa, especially upande wa mziki. Imesemekana kwamba msanii kutoka ile lebo ya WCB Wasafi, Zuchu, mwanadada pekee ambaye anakiwasha kinoma noma, amefungiwa kufanya sanaa Zanzibar baada tu ya kufanya show ambayo ilifanyika maeneo ya Zanzibar hivi kati, lakini pia inasemekana kwamba kuna issue ambayo ilitokea, ndio maana Baraza la Sanaa la Zanzibar wakamfungia. Sasa tupo na Odemba hapa, nataka tufahamu mawili matatu kwa sababu yeye mwenyewe ni msanii, kuna miko ya sanaa au la? Bwana, mambo vipi?
Safi, nakuaje mzee?
Upo kwema?
Kwema, karibu sana mtaani kwetu.
Bwana, niko poa, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, naona simu zinalia tu pale mkiwa na shida zenu bwana, mtaka kujua tukio. Oya, uko wapi Odemba?
Sasa watu wa Zanzibar lazima tuwatafute.
Tunashukuru, lakini pia ni vizuri kwa sababu mnakuwa mnajaribu kuwapelekea jamii kile kitu ambacho kinakuwa hawajaweza kukifahamu, lakini kwa hivi mnapokuwa mnatufuata tunakuwa tunawaelewesha zaidi nao wanakuwa na uelewa. Kwa hiyo mimi napenda. Karibu.
Okay, sawa. Nimekufuata wewe kwa sababu nimeona ni moja wa watu ambao wanaifahamu sanaa, au sio bwana? Lakini pia leo bwana, imetokea tukio ambalo huenda labda ni msiba kwa upande wa WCB Wasafi baada tu ya Zuchu, mwanadada pekee kutoka lebo ya WCB Wasafi kufungiwa kufanya sanaa Zanzibar. Kwako wewe hiyo habari umeipokea vipi ukiwa kama mdau wa sanaa?
Nimeipokea vibaya, lakini pia kwa sababu ni walezi wetu tunakuwa hatuna namna, tunabidi tukubaliane na hilo tukio. Lakini pia niseme ni msiba kweli, kwa sababu msanii anategemea show, na ina maana kama amefanya Zanzibar hivyo na huku tukifanya hivyo, ujue kabisa ni hasara kwa WCB, kwa sababu wameinvest pesa nyingi, wanainvest pesa nyingi kwa Zuchu, pesa nyingi sana. Kwa hiyo anapokuwa msanii anakaa pasipo kufanya show, basi kila kitu kinakuwa kinaharibika. Lakini najua umenifuata kwa sababu awali nilikuwa msanii wa kuimba kabla ya kuwa mwigizaji, na nimekuwa rebo kwa Dully Sykes muda wa miaka zaidi ya 6 naweza kusema, chini ya Zahabu Record. Niseme nishafanya ngoma nyingi na mpaka sasa ninaimba, japo saizi ninaimba kwa sababu tu ya kujiburudisha, lakini nishafanya nyimbo na Kala Jeremana nani. Yes, miko ipo, tuna miko mingi sana ambayo kama unajua mabaraza haya ni wazazi wetu, wanasimamia sheria zao wanazosema, lakini pia kusimamia maadili ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Yes, kwa hiyo msiba huo ni msiba kweli kwa WCB, malikia wao yule, kwamba bwana usifanye show. Lakini kuna kitu pia ambacho sijakielewa zaidi kwa upande wa Baraza la Sanaa Zanzibar, kwa sababu wanazungumzia vitu vikubwa viwili. Sasa mpaka sasa sijui wamemfungia kwa sababu kuna alifanya show au nyimbo zake hazina maadili mazuri, au wamemfungia kwa sababu ya hana kibali. Kwa sababu maongezi ambayo nimeyasikia kwa mujibu wa Baraza la Sanaa Zanzibar ni kwamba cha kwanza kukata kibali cha kufanya show, ina maana hana kibali cha show, lakini pia hajajisajili nafikiri kama msanii ambaye anatakiwa afanye show Zanzibar. Umeelewa kitu? Ninavyoelewa kwamba kwa uelewa wangu ni kwamba huku Zanzibar na sisi ni kitu kimoja. Sasa kama kitu kimoja, na maana ukiwa na kibali BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, inaweza kuwakilisha hadi Zanzibar. Lakini sasa sijajua ilikuwaje, labda kibali anachokizungumzia labda kibali cha show. Sasa hapo nashindwa kuelewa, nimemsikiliza vizuri.
Okay, nilivyoona ni kwamba amesema wamemfungia kwa sababu ameimba zile nyimbo ambazo hazina maadili Kizanzibari, ndio maana wamemsitisha ndani ya miezi 6, lakini pia wamempiga na faini kiasi cha shilingi milioni 1 kwamba umeimba nyimbo ambazo hazina maadili siku hiyo ambayo aliimba kwenye tamasha la pale Full Moon Zanzibar, au sio bwana? Lakini pia hii yote imetokana kwamba zile nyimbo zake labda au aliongea maneno ambayo hayana maadili kwenye jamii ya Zanzibar.
Ni kweli wana hicho mimi nimekisikia, lakini kwenye maneno yake kama kiongozi alivyokuwa anazungumza wa Baraza la Sanaa Zanzibar kwamba tumemfungia kwa sababu kwanza hakuwa na kibali rasmi cha kufanya show, na maana Cha kufanya mambo yake ya sanaa Zanzibar. Umeelewa kitu? Cha pili, anaimba nyimbo ambazo hazina nini? Maadili. Kwa hiyo amemfungia kwa sababu ya vyote hivyo, au amemfungia kwa sababu alikuwa hana kibali? Kama ni kwa sababu alikuwa hana kibali ndio maana wamemfungia, tujue. Kama alikuwa ni kwamba ni kwa sababu ameimba nyimbo ambazo hazina maadili, sijui alifanya nini, pia tujue. Kwa hiyo hapo pia baraza sijalielewa kwa upande wangu, kwa sababu sisi huku bara huwa mara nyingi Baraza la Sanaa Tanzania BASATA linatueleza tumekufungia kwa sababu ya hiki. Ona sasa hapo tumekufungia kwa sababu ya hiki. Kwa hiyo ukiangalia kiundani zaidi ni kwamba kama kuna kitu kilikuwepo toka nyuma walikuwa wanatafuta sababu. Nini inaonekana ilikuwepo, walikuwa wanatafuta sababu. Usitake kuniambia kwamba toka ameanza Zuchu kuimba ndio wameziona leo nyimbo hazina maadili. Na Zuchu sio mara ya kwanza kufanya show Zanzibar. Kwa nini hakufanya toka mwanzo hivyo?
Au mavazi alivyovaa suruali.
Suruali kwani kuna lini amevaa joho toka juu hadi chini Zuchu akaenda kufanya show Zanzibar? Turudi show za nyuma tuziangalie Zuchu. Alivaaje? Alivaa gauni juu hadi chini. Anaenda msikitini yule. Anaimba nyimbo za kwamba labda za kwaya au anaimba nini, wanaita nini hizi? Nini hizi za dini ya Kiislamu au Kikristo? Hapana. Anawaimbia watu kuwaburudisha. Na mtindo wa nyimbo tunajua Bongo Flava ikoje. Tumeelewa? Kwa hiyo bado kwa upande wangu sijaelewa mantiki kubwa ambayo ameweza hadi kumfungia, japo wanasema hazina maadili. Wameanza kuona leo. Je, Zuchu Zanzibar ameanza kwenda kufanya show leo? Siku nyingi ameanza.
Ni mara kadhaa ameenda kufanya.
Kwa nini sasa azungumzie leo? Wanasema kwamba hazina maadili nyimbo zako. Unajua hazina maadili. Je, maadili yao umeyaona leo? Au je mshai kumuita kama Baraza la Sanaa kakaidi? Kwa sababu nakumbuka hapo nyuma alikamatwa Ikram Vivo, akakamatwa Kicheche. Walikamatwa kwa sababu walikuwa wanasema nyimbo zao waende wakasajili na nini filamu zao hizi tamthilia zao za YouTube wakasajili, lakini walikuwa hawafanyi usajili. Umeona kitu? Lakini waliitwa wito, mnaitwa, wakagoma kwenda. Kwa hiyo wakakamatwa, wakasema tumewakamata kwa sababu tumewaita, mmekaidi, mmegoma, na nani filamu ambazo mnazitoa hazijasajiliwa, hazijahakikiwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Kwa hiyo tunawapa adhabu kwa sababu ya hiki. Umeona? Sasa pale mara namsikia kiongozi anasema hana kibali cha kufanya Zanzibar huku sijui nini na nini, maadili. Sasa amefungiwa na nini vyote hivyo, na kama nyimbo zake hazina maadili, leo ndo ameziona Zuchu msanii wa leo.
Okay, sawa. Lakini pia kwa hili ambalo limejitokeza, unahisi litaleta changamoto kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava?
Kwa lebo kubwa kama Diamond ya ile WCB haiwezi kuleta changamoto kubwa sana. Ni watu ambao wako kimataifa. Mmemfungia nyie, hata wakimfungia Tanzania pote hapa Zuchu hata nje anafanya show. Lakini maana yetu sio hiyo. Walichotakiwa kukifanya, kwa sababu sijamsikia kiongozi, nimesikiliza vizuri alivyokuwa anazungumza kwa nini nini na nini, sisi tunamfungia kwa sababu ya maadili, nyimbo zake hazina maadili, lakini pia hana kibali cha kufanya mambo yake huko kwenye sanaa ya sanaa Zanzibar, na tushamuona mara nyingi anafanya. Walikuwa wapi kufanya nini? Kuchukua ile hatua toka mara ya kwanza? Walitakiwa wamuite Zuchu. Umeelewa kitu? Afu Zuchu labda kaidi. Kwa sababu sijamsikia katika maneno yake kwamba tumemuita Zuchu tukamuonya akakaidi. Hapana, mtoto anakosea. Sisi ni watoto, wao ni walezi, wanatulea sisi, inabidi waangalie ni namna gani, sio kurupuka tu tumekufungia. Wanajua investment, mtu ana invest kiasi gani pale.
Kwa hiyo walitakiwa wamuite Zuchu waongee naye.
Yes, ni walezi wale. Umeelewa kitu? Kama amekuta kwamba analipa huku bara tu labda kodi, kule halipi, waseme na sisi tunataka kulipwa. Umeelewa kitu? Kwa sababu hapa asileti uchonganisha, lakini kuna namna ambayo ipo hapa. Anafanya tu bila nini, bila kibali, bila nini, na maana wanachotaka walipwe, maana vibali vile sio bure, ni fedha. Umeelewa kitu? Na nina imani kabisa Zuchu aliamini kwamba akikata bara au akiwa huru bara na vibali bara vya kufanya show, hata kule ni moja. Umeona kitu? Kwa sababu huwezi kumkataza msanii kwa mfano mimi nije na kibali cha nani cha kutoka huku niende kufanya kule kazi, sidhani kama nitakataliwa, kwa sababu Tanzania ni moja, Zanzibar na ubara huku ni kitu kimoja. Kwa wanaamini kwamba alichokifanya huku, umeona, kinaweza kufaa hata kule, na tunaamini hivyo.
Umeona, lakini mimi mwenyewe amenishtua sana. Nina haja ya kwamba nikikata huku kibali niende tena nikate kule mara mbili Zanzibar nikate tena, lakini na hii limejitokeza, limetushtua kwa upande wengine.
Tena Zanzibar.
Wengine wanaweza wasiseme, lakini imetushtua sisi kama wafanyaji, kwa sababu mimi mwenyewe Zanzibar nishaenda kufanya filamu. Niliitwa na Wazanzibar nikafanya filamu. Umeona, baada ya kufanya filamu hayakuwa haya matatizo ambayo yapo. Labda waseme kwamba ukitoka bara ukija Zanzibar njoo utoe taarifa kwamba nitakuwa nafanya show, sawa, taarifa, lakini kwamba tukate vibali mara mbili mara mbili, na maana ile ni nchi nyingine.
Okay, mpenzi mtazamaji, tupo bwana na Odemba Filamu hapa. Tunajaribu kudadavua kile ambacho kimeweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu, mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, akitokea lebo ya WCB Wasafi kufungiwa kutokufanya au kujishughulisha na tasnia ya sanaa pale Zanzibar. Je, Zanzibar ni nchi nyingine kama ambavyo unamsikia ndugu yetu, lakini pia unahisi hiki hapa kwa upande wa WCB Wasafi wafanye nini ili Zuchu aendelee kufanya kazi Zanzibar? Kama faini ameshatozwa, je, waombe radhi kama radhi, lakini pia kumba radhi Zuchu wameandika waraka kwamba Zuchu anaomba radhi kwa wakazi wa Zanzibar kwa kile ambacho kimejitokeza hivi sasa. Unahisi baada tu ya kuandika waraka huo kuomba radhi ataweza kusamehewa na kuanza kufanya kazi tena Zanzibar?
Kikawaida ilijitosheleza hiyo ladha, maana ni onyo la kwanza, naamini hivyo. Onyo la kwanza alimwadhibu mtoto. Kikawaida ilichotosheleza hiyo, wangempa hiyo waombe radhi, lakini pia tozo hata hiyo faini milioni 1, endelee na kazi yake. Kwa sababu amemfungia, sasa kuna nini? Yaani hizi aise roho mbaya. Alijafanya baraza vizuri, maamuzi mazuri. Kwa sababu angekuwa amekaidi tungesikia anaongea yule kiongozi. Tulimuita kakaidi, tukamuonya kakaidi, umeelewa kitu, tukafanyia mbona sisi wanasemaga tulimuita kakaidi akafanya, lakini inapoonyesha hajawahi kumpa onyo hata mara moja. Umeona? Na kwa lebo kubwa ya WCB sidhani kama wangemuita angekataa kwenda. Ni watu wanaojitambua, alafu mziki ni biashara yao. Sasa wanapomfungia hivyo wanaona kama anafaidisha sijui bara, mimi I don't know, lakini ni kitu ambacho kinaonekana hakipo sawa kwa upande wangu. Wangemuita tu, wangempiga faini hata milioni 2. Unajua kumstopisha msanii kuimba ndani ya miezi 6. Umeelewa kitu? Yeye anayetegemea mziki, aisee, unakuwa umempa wakati mgumu sana. Umeona, miezi 6 anakula nini? Anaishi vipi? Inabidi aingizie lebo. Umeona, wangemuita muonye, mpige faini hata milioni 2, endelea na kazi yako, onyo. Milioni 2 sio ndogo, angejifunza. Lakini sio kwamba milioni 1 faini na miezi 6. Hamna ulezi hapo, wanatuchanganya bwana akili. Fact iko hivyo.
Okay, sawa. Tunaelekea kwenye kipindi cha Ramadhani, lakini pia ufunguzi wa Ramadhani unakuwaga umejaa shamra shamra nyingi sana. Lakini pia kwa katika kipindi hicho ambacho Zuchu atakuwa amefungiwa kwamba hawezi kutumbuiza, kwamba hata akienda Zanzibar pale ndani ya sikukuu hizi hapa hawezi kufanya chochote. Unahisi hasara kiasi gani ambayo WCB Wasafi wataipata Zanzibar?
Ni kubwa kwa sababu kwa Zanzibar kwa watoto wa kike Zuchu ndio anawakilisha. Kwanza inabidi wakubali hilo. Zuchu ndio mkubwa. Yes. Na Zuchu ndio anapeperusha bendera. Umeelewa kitu? Kwa hiyo ilibidi pia wamkumbatie vizuri. Umeelewa kitu? So unaonaga Zuchu anajinadi na inadi sana Zanzibar pasipo kujificha, na mama yake wanajinadi sana. Umeona, utakuta wanazungumza nini na nini hivyo. Yaani Zuchu yani anapoenda, yani ukimtazama unakuta kama sio mtu wa bara, kama wa Zanzibar yani. Umeona alivyo kwamba sio mtu ameishi sana bara. Utasikia kuna mtu nishauri hivi Zuchu kumbe anakaa Zanzibar. Umeona? Kumbe Zanzibar anakokaa anaendaga tu kwenda kufanya nani, lakini maisha yake mengi yako huku bara. Sasa hasara hapo lazima itakuwepo kwa sababu kuna ile sikukuu wanapofungua anataka tu kuburudishwa. Umeelewa kitu? Yes, ni hasara ipo. Yaani kwa kifupi kwa msanii miezi 6 bro ni hasara.
Ukiangalia kwamba Zanzibar kuna watalii wengi, kwamba lazima atajaza tu, na ile sehemu ambayo anafanyaga amefanyia sherehe kwamba kulikuwa kuna watu wengi sana, especially watalii.
Kwa sababu yule ni msanii mkubwa pia. Msanii mkubwa, kwa hiyo wanatamani pia kumuona, lakini pia kwa hizi sikukuu wamembana sehemu nzuri sana, lakini ambao kwa WCB ni hasara. Ndio maana nasema hawajafanya vizuri. Haijalishi amekosea kiasi gani. Unajua wale sisi tunaona kama walezi wetu.
Wanaotufundisha, tukikosea wanatunyosha. Lakini kutunyosha adhabu kubwa kama hivyo bwana, sisi tumeua au tusi la kwanza kutoa wao wanasema watoto wetu wana maadili, usiku wanaruka ukuta, unakuta klabu amevaa vichupi. Hao wanasema ana maadili, unakuta kesho unakutana nao klabu, akija huku bara unakuta sio wale wanaovaa hivi. Bro, lazima watambue. Kwa hiyo kwani Zuchu yeye ndio mtu wa kufundisha maadili tu, hata kama anaangaliwa na jamii. Wewe toto lako kama limekuwa hoa hoa tu, umeelewa kitu, wewe kaa na familia yako ifundishe maadili, kwamba maadili yako hivi yako hivi. Umeona? Na mtoto wako ataamua kuchukua zuri au baya. Usipomfundisha wewe atafundishwa na ulimwengu. Lakini pia hao wanasema wanafundisha maadili mabaya. Watu wana smartphone sasa hizi. Mtoto mdogo ana smartphone, anaona mambo makubwa. Kwa hiyo na ndio maana ukisoma zaidi dini nakwambia mtoto anayemfundisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba wewe utakaa utafanya nini utafanya nini. Ilibidi tu sawa wewe wamuelekeze tu Zuchu. Lakini kwamba maadili mabovu, maadili mabovu gani bwana? Mbona tumeona Zanzibar kuna watu hadi wanafanya X, tunazijua. Hataki tukuongea. Kwa hiyo tuchanganye.
Okay, sawa. Kuelekea sikukuu hii baada ya kumaliza Ramadhani, nadhani kuna sikukuu itajitokeza. Lakini pia unawaambia nini wasanii ambao wataenda kufanya show kule Zanzibar? Waepuke kitu gani ili waache wasifungie kama ilivyokuwa kwa Zuchu?
Waepuke nini sasa ambacho kipo? Kwamba wasi wa kuanza kama Zuchu. Yaani mimi kwa upande wangu sijaona balaa alilolifanya sana Zuchu. Umeelewa kitu kwa upande wangu. Na wanavyozungumzia nyimbo pia sijaona, kwa sababu moja kwa moja ni kama wanamkataza Zuchu, umeona? Wanamkataza Zuchu asiende kufanya show kule, kwa sababu Zuchu yeye kama Zuchu ataenda tu nyimbo ataimba zile zile. Sasa ukisema eti Zuchu asifanye show sijui nini na nini, nyimbo zake hazina maadili, kimeenda kimerudi, ni yale yale tu yanakuja, kwa sababu hatobadilisha nyimbo, atafanya zile zile. Yeah.